Tuangazie taarifa nyingine ambapo kama njia mojawapo ya kukomesha uhalifu katika kaunti ya Lamu, maafisa wa polisi na raia wameshauriwa kushirikiana na kutokomeza jinamizi hilo ukanda wa Pwani. Mwalisa Meshak anatuarifu kwa kina zaidi.
Washikadau wa usalama kaunti ya Lamu wamefanya kikao na wakazi wa eneo hili ili kutokomeza uhalifu ukanda wa Pwani. Wakizungumza katika eneo la Kizingitini, wadau hao wamewarai wakazi kuripoti visa vya uhalifu kwenye kituo cha polisi.
Kama tunavyojua kwamba endapo kutakuwa na mvurugano kama huu kati ya wananchi na walinda usalama ama wale justice actors ama security actors, shida ambayo itakuwa moja ni ukosefu wa amani na kutakuwa na vurugu mbalimbali, kwani hakutakuwa na msikizano ama uwiano sawa baina ya wananchi na wale walinda usalama.
Wakati huo huo, wakazi hao wa Kizingitini, eneo bunge la Lamu Mashariki, walalamikia kuhangaishwa na maafisa hao wa polisi.
Ambia polisi ni wasitumie excess force kwa mwananchi wa kawaida, jaribu kumuelewa mwananchi kwa sababu mwananchi akona right ya kujielezea, akona right ya kucomplain. So wajaribu kumuelewa, angalieni vipi watufuate ule utaratibu wa kisheria.
Kwa mujibu wa wakazi hao, maafisa wa polisi wa eneo hilo wanatumia nguvu kupita kiasi dhidi ya makosa madogo madogo kama vile kuwa na kisu, kutembea na fimbo ama panga.
Wavuvi waruhusiwe wabebe visu, watungaji punda waruhusiwe wabebe fimbo, na wale wahuni washikwe watiwe ndani.
Wakazi hao pia wanalalamikia kuwa maafisa wa polisi hao wanawatishia kuwapeleka mahakamani na badala yake wanachukua hongo ili wasiwafikishe mahakamani.
Hapa hapa kuna mihadarati inafanywa, polisi wanajua, lakini hawashiki watu wanauza unga na bangi. Wao kazi yao wanashika visu vidogo, mambo madogo madogo.
Wakati huo huo, mashirika ya kijamii yakiongozwa na shirika la Faza Youth Action Group yamekashifu madai hayo na kuandaa jukwaa la kupatanisha pande hizo mbili.
Mtu yuko nyumbani kwake anakata kata kabichi, anakata samaki, anachukuliwa, anaenda 8,000, 5,000, which is very wrong.
Kwa hiyo sisi kama shirika tukaonelea kuna haja ya kuingilia na kuweka amani, sababu wale walinda usalama ndio wanaotulinda sisi wananchi na ndio wanaoangalia kile kijiji, na wale wananchi bado pia ndio wako na haki ama wale right holders wanabeba zile haki katika jamii yao.
Aidha, OCPD wa eneo hilo Sankale Sokino ametoa wito kwa jamii ya Kizingitini kushirikiana na afisi yake kuboresha uhusiano baina ya maafisa wa usalama wa eneo hilo na jamii hiyo. Mwaluse Meshak, TV47,